Atakuwa na kutumia fare au kutueleza hayo mambo mengine, lakini ni sawa. Kwa hivyo tayari umesikia msimamo wa Kevo.
Yeah. E, nimeusikia sana Gidi, nilikuwa nataka nijue tu, sina haja.
Haya, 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 maneno ya mwisho ama ungependa kumwambia tukimalizia patanisho, mwambie tafadhali.
Mimi nilikuwa nataka Kevo.
Yes.
Kevo. Mimi nilikuwa nakupenda.
Nakusikia.
Mimi nilikuwa nakupenda sana kama mme wangu, lakini sasa midomo za watu, we unasikia midomo za watu, midomo za watu sasa wakiniongelelea we unasikia, unakuja kunitukana kwa nyumba, unakuja kunitusi
Joan, maneno ya mwisho ni dakika moja kwa sababu ya muda, tunaingia kwa habari. Sema tu maneno ya mwisho ufunge, alafu nimpatie pia Kevo aseme maneno ya mwisho tafadhali.
Sawa, mimi nilikuwa nampenda. Sasa akae tu akijua hata mi hapa penye niko kazi, nafanya kazi, lakini mi najua tu niko na mzee wangu ako Mombasa.
Okay. Basi karibu tena Radio Jambo. Naona pale ni saa 2 na dakika 36. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ikiwa ni patanisho. Morning patanisho, mimi ni Joan kutoka KK. Ningeomba mnipatanishe na bwanangu anaitwa Kevin na tumekuwa kwa ndoa for 2 years ila hatujabarikiwa kupata mtoto. Nilikosana na bwanangu hii wiki baada ya kukosana mambo tu ya nyumbani, alafu akaniambia eti anaenda Mombasa kikazi. After kufika huko akaniblock.
Ah,
Ni nini Ghost una bweka bweka?
hapana. Sasa mtu anblock mtu akishafika Mombasa bana.
Sasa inakushtua hivyo?
Yeah.
Kwani watu wangapi huwa wanablokiwa? Hiyo ni mambo ya kawaida. Haya, kwa hivyo ningependa Joan, tafadhali hebu shika simu yetu ili tusikie mambo yako ili tuone vile tunakupatanisha.
Please enter your password.
Kwa hivyo Joan, naomba tafadhali,
Thank you.
wewe ndiye tunakupatanisha sasa hivi ili tuweze kusikia mambo yako na huyu ndugu ambaye anaitwa Kevin. Tuone vile tutakusaidia asubuhi ya leo. Hello.
Hello.
Joan, habari gani?
Nzuri sana.
Unasema bwanako alienda Mombasa.
Ya, alienda Mombasa akaniacha huko Nairobi, akaniambia atanitumia fare. Kufika huko akaniblacklist.
Akakublock.
Ya,
Ni bwanako kweli ama tu ni boyfriend?
ni mzee wangu juu hata mi najua kwao, pia yeye anajua kwetu, hata wazazi wangu wanamjua.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
2 years.
2 years.
Yeah.
Na vile alienda Mombasa alikuwa ameenda kufanya nini?
Aliniambia acha niende Mombasa, nimepata kazi. Akaniambia acha niende, nikifika huko nitakutumia fare ya kukuja. Sasa vile alifika huko, mi nikakaa siku 5, nikampigia simu ameshani blacklist. Yeah.
Na imechukua muda gani tangu aende Mombasa?
Amemaliza huko wiki moja na siku 3.
Wiki moja na siku 3.
Yeah.
Lakini si labda bado anajipanga panga, atafute nyumba nini ndio labda akuite, ama alisema tayari alikuwa shapata nyumba?
Alipata nyumba, hata kazi ako nayo juu alikuwa na rafiki yake huku, alimconnect huko na huyo mtu ana bibi sasa, na wanakaanga wote kwa nyumba.
Wanaishi na huyo jamaa kwa hiyo nyumba.
Ya, na mimi aliniambia naenda kutafuta nyumba, nitakuita ukuja. After kwenda huko, mi kupika simu ameniblock. Yeah.
Na ulisema mko na watoto?
Hatuna mtoto bado.
Hamjaweza kupata mtoto eh?
Yeah.
Kwa hivyo wewe unashuku ni kama jamaa amekuepa ama nini?
Ninashuku.
Unashuku eh?
Yeah.
Unajua pale Mombasa wanasema kuingia harusi kutoka matanga. Kwa hivyo nakubaliana na wewe, unaweza kushtuka pale kiasi. Kwa hivyo ungependa tumpigie tuone kama ama uweze kusikia mambo iko vipi, ama kama amekuacha ama hajakuacha na mambo kama hayo eh?
Yeah. Nilikuwa nataka tu nijue kama ameniacha juu sahi nilipata job, niko kazi.
Ulipata kazi nyingine eh?
Ya, niliona kukaa tu hivyo na huyu ni kama ameniruka, nikaona acha nijipange nipate kazi.
Ah, yani baada ya wiki moja tu amekublock, umetafuta kazi na umepata.
Ya, juu singeweza kukaa na braza yangu kwa nyumba. Ya, sasa nikatafuta njia ingine.
Ah, okay.
Haya, basi wacha nimtafute, wacha nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu. Da, tumpigie. Ayayayaya, huyu jamaa anaitwa Kevo, Kevin.
Yes.
Siko nimeona. Kevo. Kevo. Hey. We, Kevo ndiye ameepa Mombasani. Kevo.
Sijaona mnaita hiyo jina reverse ati veko sijui voke.
Anyway. Haya, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone mambo itakuwa vipi.
Please enter your password. Follow.
Hivyo tunampigia Kevo ili tuone kama ataweza kupatana na Joan.
Thank you.
Au Joan yuko Nairobi, jamaa ameenda kikazi.
Hello.
Hey, Kevo. Hello.
Hello.
Naongea na Kevin.
Hello.
Naongea na Kevin.
Yes.
Yeah, habari gani Kevin?
Yeah?
Habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi.
Gidi Na Ghost.
Yeah, Gidi na Ghost. Si umesikia Ghost hapo kando?
Hebu hata nipandie network kwanza.
Eti?
Hello?
Ati unasema?
Nimepandisha simu network ilikuwa za sikusikii.
Oh, unanipata sasa?
Yeah.
Sasa Kevo,
Yes.
bona umeacha Joanna hata aumpigii simu, sijui umemblock? Nini inaendelea ndugu yangu bana? Na ni mke wako. Ama ni mambo ya Mombasa. Unajua hii Mombasa kuingia huwa wanasema ni harusi. Ukifika pale kuna mambo mengi sana. Eh?
Sasa ani kwani amesema mimi niko na Mombasa?
Si ametuambia ulienda kazi Mombasa. Kwani huko Mombasa?
Niko Mombasa.
Uko Mombasa?
Ehe.
Ama Mombasa in quotes. Uende kawa ilikuwa ni Mombasa in quotes ndugu yangu.
Ah ah. Hapana. Nilikuwa nimetafuta kazi.
Uko Mombasa pande gani?
Mimi nikasema hapo, sababu naweza nikasema akakuja hapo na mimi sina haina mimi.
Ah, Kevo.
Yes.
Hey. Ama uko Magadi?
Hapana.
Eh?
Kisema niko Mombasa, lakini nikisema penye niko anaweza akapanda gari akakuja penye niko na sitaki.
Ai.
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni gani? Kwa sababu hiyo ndio anataka kujua, kwa sababu anasema ulikuwa umemwambia eti unaenda ujipange pange alafu mtumie fare aje.
Ehe.
Hivyo ndio ametuambia.
Ilikuwa hivyo, lakini ilikuwa tumefurukana kidogo.
Oh, mlikuwa mmevurugana eh?
Eh.
Kwa hivyo umechange mind, utaki mambo yake ama unataka kutulia kwanza ndio uongee naye baadaye ama inakuwa namna gani?
Acha nitulize moyo wangu na akili yangu kwanza. Anipe muda saa hii, mimi saa hii sina haraka na bibi ama sitaki saa hii bibi.
Oh, kwa sasa hivi utaki mambo ya bibi eh?
Bibi wanasumbua sana, wanasumbua, ukimwambia katika nyumba kitu haelewi. Sasa babu ameni mwenyewe ndiye analeta mchezo kwa nyumba. Mimi ndio hiyo ndio inafanya hata mimi nimekataa mambo yake.
Lakini Kevo, uko una miaka 22, yani ndoa already imekuudhi hivi ama usha give up na ndoa na uko na miaka 2 tu kwa ndoa ndugu yangu, na bado wewe ni mdogo na miaka 22.
Niko na 23,
23, hata 23 bado mdogo.
lakini tumeishi naye kwa ndoa miaka 2, lakini yenye nimepitia
Ushachoka.
Lakini unaona?
Miaka 2 ushachoka, umechoka.
Unaona Gidi?
Eh.
Ingekuwa mwanaume mwingine angekuwa ashaachana na yeye.
Kitambo.
Lakini nimevumilia, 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 nikimuonyesha inaonekana ndio ikae hivi, lakini haelewi. Mpaka wazazi wanamwambia, wanamuonyesha mambo, wanamwambia maneno kwa ndoa, wanakaa hivi, wanakaa hivi, lakini bibi yangu huyo ni kichwa ngumu.
Haya, yuko hapa kwa line, wacha nimpatie nafasi azungumze. Joanna,
Yes.
umesikia vile Kevo amesema mume wako?
Yeah, nimesikia vizuri sana.
Haya, muongeleshe basi.
Hello, Kevo.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Uko unaendelea aje?
Naendelea poa. Sioni shida yoyote.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue tu msimamo wako iko wapi. Sasa nilikuwa nataka nijue tu nione wewe unasema aje.
Na kitu ya kwanza nikuulize. Hello?
Nakusikia.
Hello?
Nakusikia.
Ah.
Hello?
Nikuulize.
Yeah.
Kitu ya kwanza unajua makosa yako?
Mimi najua.
Unajua na unajua tu mimi nikashirika na hiyo mambo yako, hata nilipigia jana, ulinipigia simu saa moja tukaongea na wewe nikakwambia mlinikosea sana wewe na brother yako.
Najua tulikukosea, lakini najua tulikukosea, but mi msimamo wangu nataka nijue we unasema aje.
Yeah? Sasa wacha nikuulize hivi.
Ah,
Wewe tangu nikuoe.
nataka muelewane kwa sababu ya muda, sitaki maneno mengi na sitaki pia mu expose mambo yenyu. Kama kuna mambo mengine mnataka kutoboa, sitaki mtoboe, nataka mkubaliane kama mnarudiana ama amrudiani. Kwa hivyo Kevo,
Yes.
uko tayari kumsamehe mke wako ili mrudiane ama msimamo wako ni gani?
Nimemsamea mengi, lakini hata ingekuwa ati walisema unasamea mtu mara 70 77, lakini mimi nimemsamea hata karibu 100, lakini siwezi nikamsamea hiyo.
Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hautamsamehe.
Sababu mwanamke mwenye anakugonga mwenye anasimama na mangumi ati mgongane na yeye ati akuvurute mwili, hiyo si mwanamke.
Kwa hivyo ni mwanamke ambaye anakupiga, huwa anakupiga kwa ndoa.
Sasa mwanamke mwenye anakuanguka kwa mwili, huyo ni mwanamke.
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hutaki mambo yake tena.
Wacha nipatie mwaka mmoja kwanza nipumzike roho yangu. Sina sahi haja ya bibi masaa na mapema. Wacha nitafute maisha yangu kwanza. Nijue vile familia yangu itakula huko mbele, lakini saa hii mimi mambo ya wanawake naweka kando.
Okay, haya Joanna.
Yeah.
Umesikia msimamo wake?
Yeah, nimesikia. Nilikuwa nataka tu hivyo.
Ulikuwa unataka kujua hiyo, kusikia msimamo wake.
Yeah. Yeah.
Haya.
Na usinipigie simu kila saa. Nasikia?
Mimi nakusikia, sitakupigia.
Hello?
Hello?
Mameseji, kutuma mameseji mbaya mbaya na kunipigia simu kila saa. Hiyo hapana.
Haina shida. Mimi nilikuwa nataka tu nijue msimamo wako, sio mambo ya simu kila saa, lakini mimi nilikuwa nataka nijue msimamo wako juu pia wewe hata nimekaa na wewe lakini sioni kitu yenye ulinisaidia. Acha mimi nijipange na maisha yangu pia mimi hata mwili irudi. Nilikuwa nimependa sana.
Angalau nasema ulikuwa umekonda na wewe ulikuwa ndio umeona ndio umenipatia stress kwa nyumba, hata mimi nimekonda mpaka watu wa nyumbani wanashangaa kwani wewe uko na ukimwi.
Haina shida, haina shida Kevo. Mimi napika tu asante kwa kama nili
Haya, wafanya hivi. Wewe kubali makosa ulinikosea, lakini usianze mambo mengine, sababu mimi nikianza kutoboa siri zako hata ni aibu sana kwa wanadamu.
Haina shida, sawa basi.
Sawa.
Nilikuwa mimi ndo nimepika na nilikuwa nataka nijue msimamo wako. Sasa wewe fanya kazi na kuombea maisha mema, acha pia mimi nifanye kazi nijipange huko mbele. Kama ni Mungu atanibariki na mzee mwingine nitadili na yeye. Juu sasa wewe ni kama haina shida. Wewe endelea, Mombasa ni raha, kwenda ni raha lakini kurudi ni maiti, haina shida.
Sasa ukianza kuniambia hivyo, sasa unaniambia mimi nimesambia kitu nikasema unipee muda. Sasa fanya kama unasema mimi nienda Mombasa, ni Mombasa ni raha.
Haina shida. Juu sasa vile
Unajua ukienda Mombasa ama ukienda mahali inakuanga akili yako na kujicontrol. Si ati vile wewe ni malaya ni malaya hivyo. Unasikia?
sawa basi. Mimi nimekusikia.
Hapo dunia ni kuvumilia kila kitu.
Sawa.
Unasikia? Na ujue nimekuvumilia sana, ukaa chini ukiregret.
Sawa, haina shida.
Okay.
Mimi sina mambo mengi ati kuongea ati nitoe siri za nyumba, lakini nimekuambia.
Haya. Haya, sitaki mwanze sasa mabishano tena. Kwa hivyo kile ambacho nataka kuuliza tu kwa faida ya msikilizaji ambaye labda hajaweza kuelewa. Na sijui nani atajibu hii. Ni nini hiyo ilifanya mkakosania mpaka ikapelekea Kevo kwenda Mombasa? Kwa sababu Joanna hukutuambia vile mlikosana. Ulituambia tu alienda kikazi.
Gidi,
Kwa ufupi tu tafadhali.
acha nikwambie.
Kwa ufupi tafadhali.
Mimi nilikuwa nampenda sana Kevo wangu, lakini sasa kitu yenye ilifanya tukakosana ilikuwa hiyo plot tulihamia na huyo kiateka ako na mshene.
Joan.
Sasa ndo alimpikianga simu usiku, juu mzee wangu alikuwa anaenda kazi usiku. Sasa vile huyo Kevo wangu anaenda kazi usiku na yeye kwa simu anampikia simu Kevo wangu, anaambia Kevo wangu kwa simu ati bibi yako hayuko kwa nyumba, ameenda kwa baa. Na nikakuja nikaambiwa ati hiyo ploti iko na kiateka mama, lakini huyo mama anafunjanga ndoa za watu. Sasa hiyo ndo kitu yenye nilifanya tu Kevo akaniacha, akauza vitu zote kwa nyumba akaenda Mombasa. Mimi akaniacha kwa brother yangu, mimi nikatafuta kazi yangu.
Kwa hivyo alikuwa na kushuku wewe unaenda kwa baa.
Ati vile mimi natoka kwa nyumba anapikia mzee wangu Kevo kwa kazi, anamwambia ati bibi yake ameenda kwa baa. Wallahi mbele ya Mungu mimi sijawahi enda kwa baa.
Okay.
Mimi nimekaa na Kevo miaka 2 lakini hapo hata mimi nimkatazanga mume wangu usiende kwa baa, usithubutu kuenda hapo.
Okay. Haya, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua sababu kuu ya nyinyi kukosana. Wewe ulituambia tu kwamba ameenda Mombasa kikazi na alikwambia atakuwa na kutumia fare.
Yeah. Yeah.
Hukutueleza hayo mambo mengine. Lakini ni sawa. Kwa hivyo tayari umesikia msimamo wa Kevo?
Yeah. Nimeusikia sana Gidi, nilikuwa nataka nijue tu, sina.
Haya. Haya. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia tukimalizia patanisho, mwambie tafadhali.
Mimi nilikuwa nataka Kevo.
Yes.
Kevo. Mimi nilikuwa nakupenda.
Nakusikia.
Mimi nilikuwa nakupenda sana kama mme wangu, lakini sasa midomo za watu, we unasikia midomo za watu, midomo za watu sasa wakiniongelelea we unasikia, unakuja kunitukana kwa nyumba, unakuja kunitusi
Joan, maneno ya mwisho ni dakika moja kwa sababu ya muda tunaingia kwa habari. Sema tu maneno ya mwisho ufunge, alafu nimpatie pia Kevo aseme maneno ya mwisho tafadhali.
Sawa, mimi nilikuwa nampenda. Sasa akae tu akijua hata mi hapa penye niko kazi, nafanya kazi, lakini mi najua tu niko na mzee wangu ako Mombasa.
Okay. Haya, Kevo, maneno ya mwisho tukimalizia.
Yeah.
Chenye mimi nasema mimi nilikuwa nampenda, lakini mwenyewe tabia zake ndio ilifanya mimi roho yangu ikamtokea kabisa.
Okay.
Mambo yanasema ati vitina hiyo mimi hiyo ni ya ukora bila sababu nilikuwa napata life.
Haya, tumemaliza story. Nyinyi mtaweza kuongea baada hapa.
Yes.
Lakini swali la mwisho ambalo ningependa kuuliza Kevo, na useme no or yes or no, sawa?
Ehe.
Kevo,
Yes.
uko Mombasa?
Mimi?
Nimekuambia sema yes or no. Kevo, uko Mombasa?
Yes. Niko Mombasa. Yaani huwa sisemi ukora, ni Mombasa.
Kwaheri. Hello, Saitoti.
Halo.
Habari gani?
Yes, Gidi. Salama.
Hiyo mali huko kuna shida ya network?
Hakuna shida, network nashangaa.
Yeah, ilikuwa imekataa mara ya kwanza lakini sasa nakupata. Habari ya asubuhi.
Salama sana bwana Gidi na Ghost.
Hebu tuambie nini ilitokea kati yako na Gacheri?
Sasa Gacheri tulikaa naye kwa ndoa kwa miaka 5. Sasa ikawa tulikosana kwa sababu ya mambo tu ya simu. Sasa ikawa tukasuluhisha. Sasa baadaye sasa ikafikia ni wakati ambao sasa mimi naenda kupeleka mahari kwao. Sasa akanidanganya, nikaenda nikapeleka mahari, nikachukua wazazi wangu mpaka pasta, tukaenda huko nikaenda kulipa mahari. Sasa tulipofika kule basi tukalipa mahari. Sasa baadaye sasa yeye baba yake akasema sasa kwa sababu umeshalipa na hiyo mara yake ya kwanza, kwa sababu sijawahi enda kwao tangu tulipopatana. Sasa ikabidi akasema natayarisha sijui wanasema ile kapombe ya kumbariki yeye na alafu Carol nataka na wazazi wake, sasa ndio wamwambie vile ataenda kukaa na mimi. Sasa baadaye kutoka hapo sasa mimi nikaenda nyumbani, na unajua kisheria Kimasai hufai kwenda kulipa mahari alafu naacha mwanamke nyuma.
Wewe ulilipa mahari ukamwacha nyuma.
Sasa si baba yake ndiye alisema, lakini niliambia wazazi hapo sasa aje hii inaenda namna gani bwana? Sasa mimi nitaacha mwanamke namna gani? Sasa wazazi akasema kwa sababu tumelipa mahari wewe tuende nyumba. Sasa tulipoenda nyumbani sasa kuongoja mwanamke hakuna, kinyume yake mama yake anatusi mimi. Sasa kwa hiyo kitu likababisha sana. Sasa mpaka leo yeye hajaweza kukuja, japo mimi nimeoa, niko na mwanamke mwingine, lakini hiyo sio mbaya kwa sababu baba yangu yuko wanawake wawili, baba yake pia yuko wanawake wawili. So ningependa tu kupatanisha na yeye, kama anaweza kurudi nyumbani arudi. Na kama basi hata rudi aniambie vile nitapata watoto, kwa sababu sisi Wamasai sana sana, kwanza mtoto wa kiume haufai kukaa mbali na yeye.
Ah, okay. Mko na watoto wangapi?
Tuko na watoto wawili.
Na wakati mlikuwa unalipa mahari, ni kwa nini huyu mwanadada alikataa kuja na wewe ama ni nini ilitokea?
Bwana Gidi, nilishangaa kwa sababu sasa yeye kama unajua kama hutaki mtu hufai kumwambia alete mahari kwenyu. Sasa yeye alinidanganya, sisi tumeenda na wazazi wangu tumelipa, akasema niko sawa, akaulizwa mara mbili. Unajua kuna ile unaambiwa toa miraa. Sasa mimi nikatoa miraa japo alinigonga, maana sasa miraa nilitoa 10,000. Na sasa sio yote mimi sikujali. Sasa baadaye sasa yeye akawa hakuja, nakuja kidogo si hivyo, mpaka leo bwana.
Na umesema hii ilifanyika lini?
Yeah?
Ilifanyika lini?
2021.
Umepotea.
Ilifanyika lini? Unanipata?
Ilifanyika hiyo ni mwaka 2021 hiyo.
Oh, 2021 eh?
Nakupata?
Okay, kwa hivyo ungependa tupigie Gacheri usikie msimamo wake.
Yes.
Haya, shikilia hapo kidogo usikate simu tafadhali eh?
Ndio.
Haya, usikate simu tafadhali. Naona simu ya Saitoti pia imepotea. Inaonekana nilijua mali yuko kuna shida ya network, hata ingawa yeye alikuwa anakataa. Kwa hivyo ningependa kumpigia tena kwa sababu nimempoteza hapa.
Please enter your password followed by the
Ningependa nimpate tena ili tuweze kupigia Gacheri na tusikie anasemaje.
Thank you.
Sijui nini ilitokea.
Yes, Gidi.
Hii simu yako inakatika ndugu yangu bana.
Sijui kwa nini imekatika.
Haya, usitoke hapo mali huko eh.
Haya.
Na usifungue redio yote hapo karibu eh.
Haya.
Haya, shikilia kidogo tu. Acha nimtafute Gacheri ambaye
Please enter your password.
niko na namba yake hapa ili tuone vile tuweza
Thank you.
kuwapatanisha. Na Saitoti nasema mambo ya kimila, nasema ukishalipa tu mahari unaenda na mrembo.
Unaenda na mrembo.
Hello, Gacheri.
Hello. Hello.
Hello, naongea na Gacheri.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo
Ehe.
hapa Nairobi, na kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Ehe.
Anatuambia ni kama mlikosana kidogo Na angependa kama unaweza rudi nyumbani.
Nani huyo? Fridako?
Anaitwa Saitoti, Jackson Saitoti.
Mwambie namuita.
Unamjua?
Hiyo miaka yote.
Hiyo miaka yote. Anasema
Huyo jamaa yuko serious.
Anasema alikuja kalipa mahari lakini haukuenda na yeye.
Mahari gani?
Ametudanganya.
Alitoa kitu lakini sio mahari, maana yake hakutoa yote.
Oh, alitoa tu kitu kidogo. Na kwa nini hukuenda na yeye nyumbani baada hata kama alitoa kitu kidogo?
Huyo jamaa anasumbua.
Oh, ni jamaa kusumbua eh?
Hata singeimagine kama ningeweza kumleta Radio Jambo huyo. Like sasa watu wote wananisikia.
Unasikizwa kwa sababu unajua hapa huwa tunajaribu kuleta wawili ambao wamekosana waelewane.
Oh.
Hata yuko hapa kwa line. Saitoti.
Yes.
Ongea na Gasheri.
Oi.
Ah.
Mama Lesingo.
Sema. Ongea.
Bari,
Nzuri.
mnaendeleaje huko nyinyi?
Sisi.
Sasa leo nimekuleta Radio Jambo, hata ingawa nasikia unasema huyu hakutoa, alitoa tu kitu. Ni sawa hata kama ni kitu kidogo, unajua kitu kidogo pia ni kitu, lakini mimi ile kitu nilikuwa naomba. Sasa wewe uliamuaje? Ulikataa kurudi nyumbani kabisa?
Unanishangaza basi. Natakaje nirudi nyumbani na ushaoa tayari?
Kuoa si sababu, kwani wakati nimeoa mwanamke hata kama yuko nyumbani sisi
Baba, mimi si mpumbavu kiasi hicho, siwezi nikarudi.
Ati?
Last uko na mtu mwingine, last time nataka mimi nirudi.
Si ndio?
Uko na mchezo. Hebu fikiria hata vizuri.
Mchezo chini. Ati?
Hebu fikiria vizuri hata upate nishaolewa alafu tena nataka nikurudi kwako.
Kwani kurudi kwangu kuna shida gani? Kwani babangu si ana wake wawili na hata babako si ana wawili? Kurudi kuna shida gani? Narudi kwa huyo mwanamke.
Babangu ana wawili. Get me right, babangu ana wake wawili tafadhali.
Sawa, sasa mimi babangu ana wawili na mimi Masai ni kawaida.
Hiyo basi ni babako. Huyo ni babako lakini si mimi.
Kwa hiyo
Sasa nataka nikuwe nani, nikuwe mke wa pili ama nikuwe mke wa kwanza, maanake sikuelewi.
lakini si wewe si ndio mwanamke wa kwanza? Kwani nani? Kwani mamangu si ndio wa kwanza? Wewe si ndio wa kwanza?
Wazimu wewe. Si nikuje nikuwe mke mwingine, nikuje hapo vibaya kwa mwanamke mwingine. Nyinyi wenyewe mnajua vile ambavyo alimkuwa mnasikia kwa maybe wa Mwasambo, alafu tena mimi nikuje tena tuanze kubishana hapo. Huko na upuzi wewe. Hebu fikiria kitu kingine.
Tunabishana.
We na Gasheri.
Hello? Yes?
Gasheri, si utulie tumalize kesi. Nasikia unafunga funga milango, kwani kuna wezi wanakuja ama nini? Unaogopa wezi ama nini?
Nilikuwa nafungua kazi.
Oh, unafungua kazi. Si ungoje tu kidogo dakika kama 5 hivi tumalize. Kwa sababu inapiga kelele sana hizo milango na madirisha.
Haya, nimetulia.
Haya, kwa hivyo Saitoti.
Oi.
We unasema we ni Masai, unaweza kuwa na wake wengi.
Ni wawili na babangu wako na wawili. Najua sasa yeye baada kwenda mimi sasa ilibidi nichukue mwanamke. Siwezi kaa bila mwanamke.
Ikabidi uongeze mwingine.
Yeye na yeye anajuaga mimi nampigiaga tu hata akiwa huyo mwingine amekaa hapa namwambia, maana huyo mwingine kumuoa nilimwambia huyu ndio mwanamke wa kwanza na atarudi, hii ni kwake na wewe nakuwekea kwako.
Kwa hivyo wewe unataka
Sinampigiaga huyo mwanamke mwingine akiwa hapo.
Kwa hivyo unataka Gasheri arudi awe mke wa kwanza.
Si ndio? Kwani yeye si ndio wa kwanza?
Haya, Gasheri.
Mimi mambo na kurudi sioni.
Hawezi rudi.
Siwezi.
Na sababu kuu?
Yaani nirudi tena, unajua mtu kama anakupenda angekusubiri kidogo. Unajua iliisha miezi mitatu. Akaenda kutafuta huyo mwanamke baada ya miezi 3.
Yaani 3 months tu ameenda katafuta mwingine.
Alishaenda kutafuta mwingine. Wakaongea mambo na mahari, wakaenda wakatoa mahari.
Hey.
Alafu Usishangae nilikuwa nimekaa kwao miaka 3 na bila hajakanyanga nyumbani kwetu. Alafu kuna yule ameenda akatafuta kwa miezi tu akaenda akatolea kila kitu. Na nielewa Gidi.
Yaani 3 months amshamshughulikia mpaka amelipa mahari. Wewe amekaa miaka 3.
Yeah.
Miaka 3.
Alafu akafanya harusi ya Kimasai yote ananitumia. Ananitumia mpaka picha, ananiambia si nishapata mke mwenye ananisikiza, si kama wewe hutaki kusikia. Sasa atu unasikiza watu nini nini. Sasa nikaona huyu mwanaume asha move on, alishaamua. Mimi mwenyewe nishamtoka kitambo, hata simfikirii tena.
Na
Unajua hata wewe fikiri, hata wewe angalia hiyo kitu iko serious kwamba mtu ashaoa amefanya kila kitu, alafu tena ataka urudi wapi?
Lakini anasema ni kwa sababu
Tena mtaenda kubishana pale. Sisi mimi na huyo mwanamke sisi ni wadogo, bado hiyo akili hatujakomaa vile tunaweza mtu akae maisha yake. Lazima kubishana kidogo kidogo.
Lakini anasema eti muko na mtoto kijana, na anasema ya kulingana na mila ya Kimasai hawezi acha kijana nje. Na ndio maana angependa urudi.
Sasa Gidi nisikize. Huyu mwanaume alinipa mimba nikiwa Nairobi, akaenda nikapata mtoto msichana.
Ebu rudia tena eti?
Nikiwa Nairobi ndio huyu mwanaume alikuja mahali niko. Tukaongea ile tukawa marafiki, sasa akanipa mimba ya mtoto msichana. Ule mtoto niko naye nilimzaa, hata nilikuja naye kwao baada ya kutoka maternity nienda kwao nyumbani. Aya, tukakaa tu, huyo mtoto alikuwa hajafikisha mwaka, nikapata mimba nyingine, maanake huyo mwanaume hakuwa anataka hata mtu ile uende ujizuie na mashindano wala nini. Nikapata mtoto mwingine. Sasa yeye mwenye recognize ni huyu mvulana. Mbona sasa anajua kuna mvulana lakini msichana hamkumbuki, na mimi mama ndo najua baba mtoto ni nani. Ina maana ana ubaguzi wa watoto pia. Huyo mtu huwezi ishi naye.
Oh, kwa hivyo atambui huyu msichana, huyu mtoto msichana.
Atambui kabisa. Umesikia kimtaja wewe?
Oh, anatambua tu kijana. Na wewe una hakika kwamba watoto wote ni wake?
Kabisa. Tena siwezi msingizia kwa sababu hakuna kitu atanipea, hata asomeshi, ashughuliki. Sasa ni miaka 2 na hajaishughulika hata na shilingi 10 hivi kusema kuna mtoto hapa hivi mahali niko. Yeah.
Wewe Saitoti.
Oi.
Unaona vile kesi sasa inakushinda ndugu yangu bana. Eh?
Bwana Gidi. Kwa message yangu nimeandika niko na Gacheri na watoto wangapi?
Acha niangalie message yako.
Wawili.
Umesema wawili.
Wawili.
Lakini wewe wakati ulikuwa unazungumza unasema ni kwa sababu ako na mtoto wako wa kijana.
Watoto wangu wawili, hata kila siku nazungumza naye nawaambia watoto wako wapi. Mimi nimesema watoto wangu, watoto wangu, watoto Lesimbo pamoja na Princess.
Aya. Aya.
Hao ndio watoto wangu mimi nataka.
Saitoti, kwa nini hujakuwa ukishughulikia watoto hata kama unawataka sasa hivi? Kwa nini hata ndururu?
Nisikize Bwana Gidi, eh? Ile ilivyo nyuma mimi kushughulikia watoto, sijakataa kuwashughulikia watoto, sawa sawa, eh? Lakini mpango yangu ilikuwa ni mama aweze kurudi nyumbani tulee watoto, maana kwani si tulikuwa ni mimi nilikuwa tumeelewana niende kulipa mahari kwao alafu tuje tukae. Sasa kwani tulikuwa tumeelewana yeye aende nyumbani yao alafu ndio mimi sasa nianze kushughulikia watoto huko.
Mahari yenyewe anasema ulilipa tu kakwota au kumaliza. Kwota.
Nisema ni Mungu anajua, ngoja nikwambie, mwanadamu ataongea kila kitu ile yeye anaweza, lakini Mungu ndiye anajua ile mimi nimelipa.
Kwa hivyo wewe ulilipa mahari yote?
Ni mimi nimelipa mahari, nilikuwa bado nadaiwa ng'ombe moja peke yake, lakini yeye amesema mimi hakuna ile kitu nimetoa. Ni sawa.
Haya.
Sasa ile yeye aseme tu ile kitu anaamua. Kama sasa yeye ni sawa, lakini anipatie watoto.
Haya. Kwa hivyo wewe unataka uamuzi. Haya, Gacheri, uamuzi wako ni gani? Hebu ambia Saitoti leo, mimi Gacheri nimeamua hivi na hivi na hivi. Full stop. Mambo iendelee mbele.
Sasa Bwana Gidi, huyu mwanaume hiyo anaongea hapo si anaweza ongea tukiwa wawili. Alafu kuna wakati mmoja jamaa alinigonga na rungu akaniweka alama.
Okay, pole.
Sasa kwamba hivi nikarudi kwa huyo mtu eti niandike alama nyingine niongezee zingine na zingine, sitaki madot not mimi. Ya pili,
Okay, kwa hivyo msimamo wako,
watoto ashughulikie. Unaona kwa mwanaume mwenye anafikiria vizuri.
Venye nilitoka hapo angeanza kushughulikia watoto wake. Anajua nilitoka hapo sina shilingi na nimekaa kwao miaka 3 na nilitoka bila shilingi hivi.
Aya. Kwa hivyo Gacheri, Gacheri.
Hata fare kutoka kwao hakunipa. Sasa angeshughulikia watoto basi ningempenda ama nifikirie enyewe naweza rudi kwa mwanaume ni wangu.
Aya. Gacheri.
So mimi sioni mwanaume hapo. Mimi nishaamua.
Gacheri, Gacheri, kwa hivyo Gacheri, tufanye summary.
Na watoto hakuna.
Msimamo wako ni kwamba hautarudi kwa huyu jamaa na pia hautampatia watoto. Kile ambacho unataka ni ashughulikie watoto kama anataka.
Kama anataka ashughulikie watoto na wakikuwa wakubwa, hata sasa hivi akitaka kutembea kwake kwenda kumuona mtoto akiniambia anaweza mpeleka, maana wanaulizia baba yake.
Kama hataki,
Lakini sasa baba mgani mwenye ashughuliki? Hebu ashughulike kwanza, mengine atakuja baadaye.
Kwa hivyo huo ndio msimamo wako, eh?
Eh.
Haya, Saitoti.
Oi.
Umesikia msimamo wa Gacheri?
Nimesikiliza.
Haya, ungependa kusema nini tukimaliza? Kumbuka namalizia, time imeenda.
Nimesikia shinda kupeleka kugula masaa ya redio kwa sababu ilikuwa ni kusuluhisha na kupatana, si ni kweli?
Kweli kweli kabisa.
Ile yeye amesema ni sawa, ile maamuzi yeye amesema, nimesikia vizuri sana. Yeye amesema hata watoto wangu mimi hakuna watoto, lakini ni sawa, hakuna watoto, labda mimi sio baba hao watoto, lakini kama mimi ni baba hao watoto, haki ya Mungu, wacha niachie Mungu.
Hiyo unamaanisha nini bwana Saitoti?
Hakuna mtu anaweza kupeleka watoto wangu bwana. Alafu unatoroka unaenda kwani mimi nimelipa mahari alafu unaniambia unanishughulikia watoto wa kule. Kwani sina watoto wengine nyumbani?
Haujatoa mahari. Wenye ulishatolea sana wao, wacha kukumbuka.
Juzi nilikuwa unanipigia nikupe
Na umezoea kunitishia, tu utanisumbua, ushazoea. Hebu jiheshimu kama umejua kwamba huwezi shughulika watoto, tulia.
Karo, kaa na hao watoto. Sawa, mimi sio baba yao. Ni sawa, kaa na hao watoto.
Unafaa ukate simu utulie. Ukumbuke zile vitu zote mlinifanyia na nilinyamaza.
Wewe
Hebu kata simu wewe.
sawa, wewe kaa na watoto lakini tafuta.
Sisi shida.
Lakini utajua mimi ni baba wao watoto.
Sijakataa, lakini baba jina.
Baba jina ulikuwa unawapeleka ndio niwashirikie kwa kule nyumbani. Kila siku zinakupigia na mwambia kwa wapi watoto. Mbona ushukuru na kitu kidogo hata ile natoa?
Kuuliza tu. Kuuliza tu, oh, unalea watoto wa wanaume wengine lakini wa kwako ushughuliki kulea. Wewe acha ujinga wewe.
Sawa, asante, mimi ni mjinga.
We, okay. Haya. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Wacha niachie hapo.